Wakaja Rujeni kukuuzia dhahabu ambayo ina hela zako ndio utaipata, lakini hata yenyewe kwa kweli inasimamiwa na serikali. Ingelikuwa tu ya kupata hizi kilo wanazozipata, kama mpa mtu labda milioni 20 au 30 au 100, anaikata tu ile ya kwako anakupa, lakini zingine anaenda njia anazozijua. Kwa hiyo huyu mama kilo kabisa inawezekana hajawahi kuikuta hapa kilo, kilo haijui kwa hapa.
Kwa mali zote za siku ya leo kama unavyoona ni kama hizi hapa. Kwa tarehe 5 kwa huo ndo uzalishaji wa sasa.
Na huyo sio mtu mmoja, vyumba vyote.
Huo sio vyumba vyote. Na kwa unazokuta kwa mtu mmoja amenunua hata gramu 5 chumba kimoja.
Tatu.
Tatu.
Una milioni 200 kwenye sefu.
Muda mwingine tunatoka hapa hatujanunua hata
Kwa hiyo hii ni sehemu ya changamoto kubwa na
Mengi mengi sana, lakini kazi ambayo tunakupa kiongozi wetu hapa, tunataka tupate ulinzi. Shughuli unazoziona Republic ya watu waliopo wengine sio wachimbaji, sio wema, kwa ajili ya kuvizia wapite na mtu. Kumbe sasa kama tuko tayari kuingia mkataba na jeshi lako kwa maana ya kutulinda hapa, hicho tunakupa kipaumbele, utuombee na kifanyike haraka. Lakini niongeze ya pili kwa mtukazie, tutaingia mkataba na nyinyi kwa ajili ya kutulinda. Uwezo ukawa na NMB hapa, ukawa na masefu ya dhahabu kama mnavyoona kwenye mavyumba haya, lakini hamna ulinzi. Ulinzi ni wa kudandia. Mfano wanaolinda NMB hapo, sijui kitoka NMB wanaondoka. Sasa sisi kama wafanyabiashara
Kwa hiyo usiku yani panakuwa hakuna ulinzi.
hapa hamna ulinzi, na dhahabu zinazopatikana kama ni kidogo zinabaki kwenye safe, kwenye container hii.
Hapana ulinzi. Yaani kwa usiku wote.
Sasa binadamu teknoloji ni nyingi, wana uwezo wa kuvunja container, wana uwezo wa kuvunja sefu. Sasa mnaanza kuwauliza wale mabrokers kwamba dhahabu iliacha pisi ngapi, vitabu ziko wapi? Sasa kama ameondoka nazo hata yeye zimevunjwa, lazima zimeibiwa. Niombe tu kiongozi wangu kwa upendo wa dhati kabisa uungane na mabroka wako waliopo hapa kwa ajili ya kuwaletea ulinzi. Kuhusu malipo haina shida. Kama tunalipa Bukombe milioni 2,400,000 nyumba ambayo mastafu wetu tunatumia tundu la choo moja, lakini tunalipa sisi milioni 2,400,000. Tunashindwa sasa kupata ulinzi sisi hapa. Nadhani mfano umeona nimekuonesha. Hata wewe pia afisa madini Ernest ameingia, mlibidi nimwambie ukitoka na mimi niingie. Ndio maisha tunayoyaishi. Inasikitisha sana sana sana. Lakini pia mwetu tuna mabilioni ya hela, sio kwamba hatuna hela. Tumeweka mali haziji, zinakuja kidogo kidogo. Tumeomba kwa mkurugenzi wa wilaya basi tutafute nyumba yetu tulipie mtu fate, wakakataa. Sasa sijajua nyinyi kama serikali kwa kuwa mmeona mtajadili kwenye vikao vyenu na kututendea haki sisi mabroka wa Bukombe. Asante sana mwenyekiti wangu.
Ameshaongea ndugu mwenyekiti wangu hapo. Kwa hiyo changamoto zetu kubwa na kero zetu kubwa hasa ni hizo. Umeona uchakavu wa jengo ni at least tungepata jengo ambalo lina ubora, lina hadhi ya kuitwa soko la dhahabu. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu mwenyekiti.
Lazima wafanye kazi katika mazingira ya usalama. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkusanyiko si kwamba wote ni watafutaji kwa njia iliyo halali. Wako wengine wanasubiri mtu atafute ili wapite nacho alichokipata. Ndipo Waswahili wanasema katika msafara wa mambo kuna kenge yapo. Sasa hapa unaweza ukakuta mnahangaika mnatafuta, lakini yako waliokuja kusoma ramani namna gani ya kujenga. Sasa sisi huwa tunapita kwanza, tunatoa elimu kwa nyie wafanyabiashara, wamiliki, kama hivi wamiliki wamekuja kutoa elimu namna gani mfanye kazi zenu katika mazingira ya usalama, mjilinde namna gani nyie, usalama wako kwanza. Lakini vile vile kusikiliza changamoto mnazoziona na zile ambazo kama nilivyosema zinahitaji utatuzi ngazi ya makao makuu. Lakini vile vile kutoa elimu, maana kuna watu wanatafuta, anapopata mali nyingi hajui ajilinde namna gani. Unakuta kama alivyosema mwenyekiti, mama amenunua kaka tukoleo tuwili tu kapata milioni na kitu. Sasa unaweza ukakuta mtu mwingine kashapata milioni na kitu hajui ajilinde namna gani. Bahati nzuri nimewahi kufanya kazi katika mkoa huu, kipindi kile bado uko wilaya ya Geita. Tulikuwa tunashuhudia kule Mgusu na Nyarugusu, enzi zile yako yale maroba yale.
Kwa nafasi hii.
Naitwa nani?
Naitwa Queen Gervas.
Ndio.
Nahisi mambo mengi ameyazungumzia mwenyekiti, changamoto ambazo tunazipitia kwa sababu nyingi tunaziwasilisha kwa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo changamoto zote alizoziwasilisha ndio tulizomwasilishia, kuongeza ulinzi.
Na usimamizi katika miaka tunapokuwa tunafanya pia ukaguzi na usainishaji wa vitabu.
Kwa hiyo kamanda, naomba upelekee tu salamu kwa mama, sisi vijana wake tuko tunachapa kazi, tunampenda sana. Lakini cha pili, mgodi wetu ni mkubwa kama ulivyoona, kuiongoza kwa kweli tunajitahidi. Changamoto zipo, lakini tunapambana nazo kwa sababu ya uzoefu wa uchimbaji. Sisi tumekuwa uchimbaji sasa ni muda mrefu, changamoto haziwezi kukosekana. Kama hivyo upande wa afya tunapambana kuhakikisha tunaboresha ili tusipate magonjwa kama hayo. Kwa sisi kama mgodi tunashukuru kutembelea, lakini pia tumepata soko. Kwetu sisi ni faraja, kwa sababu tunaamini tunapochimba serikali itakuwa ipate mapato kupitia uchimbaji. Kwa hiyo mwenyekiti kutusokezea soko hapa, sisi tumeshukuru sana na tunaendelea kushukuru sana, na kama ulivyosema wachimbaji wetu tunawaambia unapopata dhahabu yako peleka sokoni, ukipeleka sokoni serikali itapata mapato, lakini hatutakuwa na mianya ile ya utoroshaji. Kwa hiyo sisi kwetu kupata soko karibu kwa kweli imetutendea haki. Tunashukuru sana sana sana. Na tunashukuru sana mtaalamu wetu kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kupeleka soko sasa.